Yes, karibu mwana michezo, nikujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi tunaye mzee wa Jambia Wilson ORUMA kuhusiana na sakata la golikipa wa Simba Jefferson Luis kwamba ametoka ligi daraja la 4 na hawezi kucheza Tanzania. Lakini pia leo klabu ya Simba wamecheza mchezo wao wa kirafiki wa kwanza wa kutesti mitambo kwa wachezaji na yale maandalizi ya msimu wa 2023-2024 iliyopo Uturuki, na kumalizika mchezo huo kwa bao 1-1 dhidi ya Zira FC, ikiwa bao la Simba lilifungwa na Kibu Dennis na bao la Zira FC lilifungwa na Rostam. Hivyo basi mchezo wa kwanza kwa Simba umetamatika kwa kutoshana nguvu ya bao 1-1. Sasa mzee wa Jambia ameweza kufafanua kuhusu sakata la Jefferson Luis na zile taarifa kutoka kwa TFF na sheria inayosema kwamba ligi kwa mchezaji anayetoka Amerika Kusini haruhusiwi kucheza ligi ya Tanzania iwapo atatokea ligi daraja la 4, wanaoruhusiwa ni kuanzia daraja la 3. Mzee wa Jambia amesema muundo wa mpira nchini Brazil upo kama hivi: kuna sehemu A, kuna Serie A, B, C na D. Serie A ndo top flight division, yani ndo NBC ya Brazil. Lakini Serie B ndo ligi daraja la kwanza na Serie C ndo ligi daraja la pili, Serie D ndo ligi daraja la tatu. Jefferson Luis anatoka timu ya Resende ambayo inashiriki Serie D, ni ligi daraja la tatu. Kanuni yetu inasema mchezaji kutoka Amerika na Ulaya anatakiwa awe angalau anacheza ligi daraja la tatu kitaifa kutegemeana na mfumo wa nchi husika. Kwa muktadha huo, Simba wapo sahihi kikanuni kumsajili Jefferson Luis Soul Scoop Ball, amesema Wilson ORUMA mzee wa Jambia akifafanua kuhusu usajili wa goalkeeper wa klabu ya Simba Jefferson Luis. Una maoni gani mdau wa michezo soka la Tanzania?